Nadhania First World War ya Kenya na Uganda inaanzia sasa hivi ama iko karibu kuanza. Unajua, nimekuja kuangalia hiyo video ya Museveni wa Uganda, nikamhurumia, nikamwangalia tu, nikahurumia tu mzee. Unajua, nimeona Museveni akicomplain akisema that anakuja kuclaim Indian Ocean yake. Akasema hivi that kumekuwa na discussion over and years and years, over a decade now, kuhusu Indian Ocean ipatiwe Uganda, kitu hajawahi fanyika. So amesema they have a part of Indian Ocean sababu Uganda sahi hai access Indian Ocean hata kidogo. Na ujue Uganda is a landlocked country. Uganda is a county, by the way. It's not a country. Uganda is a county. That is not a county, by the way. Na akasema hivi, Wakenya wachunge sana. Imagine anatuambia tuchunge sisi that kama hakutakuwa na kama discussions hazitazaa matunda kuhusu yeye kupatiwa Indian Ocean in future, kutakuwa na vita baina ya Kenya na Uganda, baina ya Kenya na Uganda. Unajua mimi nakaa hivi naangalia watu wengine wakiongea, inabidi tu ucheke ama hurumie mtu. Nimeona tena huyu kijana wake akisema they don't fear Kenyan army or they don't fear Kenyans, that they will come in our country, wachukue Indian Ocean, unaona kuichukua, waibebe majuu, waipeleke kwao. General Muhoozi ndo amesema. Okay, you are welcome to our country. So nimeingia TikTok leo hii bado saa hii tu nikaingia TikTok nikapatana na hizo video nyingi sana, lakini nakwambie saa hii ama nikwambie saa hii, Wakenya hawanaga chills. Kenyans don't own chills. They don't own chills. Ukikuja vizuri wanakupokea vizuri, ukikuja vibaya inakaa mbaya kwako. Unasema nini? Nikaangalia video, ujue kama wewe ni Mkenya na uangalie comment section, wewe sio Mkenya tena. Mkenya ni comment section. Nikaingia comment section, mtu wangu. Hey, comment ya kwanza ati unasema kutakuwa na vita in future. Akaambia maybe your next life. In your next life ndo kutakuwa na vita. Na comments nyingi sana. Wakenya nawapenda kwa sababu hawakupei chills. Ukikuja vibaya tunakurudisha na ubaya yako. Ukikuja vizuri tunakupokea, tunakurudisha na tunakuleta na tunakukaribisha na uzuri. Museveni, kuja Indian Ocean yako, kuja Indian Ocean. Venye naonelea mimi itabidi tuende tuende Uganda. Hiyo Uganda tuichukue. Tuifanye county number 48. Hakuna kingine tunaweza fanya. Hakuna kitu kingine tunaweza fanya by the way. Tuichukue vizuri. Tulete Kenya ikuwe country au county number 48. Unajua Museveni anasema anafaa apatiwe Indian Ocean. Niulize, hebu tuulizane maswali. Kenya iko na access ya copper ya Uganda? Nijibu ndio au hapana? Hapana, hatuna access ya Uganda, ya copper ya Uganda. Sema tu iron. Iron peke yake ndio tuko nayo access. Huo ni transport kutoka Uganda mpaka Kenya. Lakini hatuna access ya copper. Tupatieni copper, tuwapatie river. Hata si river by the way. Tuwachimbie kimtaro kipeleke maji kwenu. Si mnataka tu kuona mko na Indian Ocean ama? Hiyo ndio tutafanya. So hizo ndo news ziko. That Museveni amesema Wakenya msipochunga in future there will be war. In future there will be war. Na ujue, hata nikukumbushe kitu moja. Uganda imespend over $55 billion kwa kununua military trucks na kila vitu za vita kutoka Russia. So inaweza kuwa ni real by the way, lakini hakuna kushtuka. Yule ni mzee.
Acha mzee aongee, mzee kama mzee anataka kuongea acha aongee. Hakuna tunaweza mfanyia, acha aongee, alafu akiongea atanyamaza. Inaweza kaa mbaya, inaweza kaa mbaya na itakaa mbaya.